Mmea wa pili unapatikana nchi kavu.
Naam.
Lakini kadhalika mmea wa tatu unaitwa atin, mtini, unapatikana nchi kavu.
Allah,
Naam.
Na mmea wa nne unaitwa safarjalu,
Safar jali. Ya salam.
unapatikana nchi kavu. Lakini mmea wa tano unaitwa qistul hindiyu, unapatikana nchi kavu.
ya Allahu akbar,
Naam.
Na mmea wa sita unaitwa khardalul abyad, unapatikana nchi kavu. Lakini mmea wa saba unaitwa za'tar, unapatikana nchi kavu. Na mmea wa nane unaitwa balsam, unapatikana nchi kavu.
Ya salam. Naam.
Na mmea wa tisa unaitwa hulba, unapatikana nchi kavu. Na mmea wa 10 unaitwa tarhashquni, tarhashquni, unapatikana nchi kavu.
Tarhashkun. Ya salam.
Hii ni mimea 10 ambayo mafuta yake yataungana pamoja yakienda kuungana na mimea 10 hii ninayoitaja inayotoka baharini.
Allahu akbar,
Naam.
Nikisema mimea 10 inayotoka baharini, maana yake ni samaki aina 10 wanaotoka baharini
Allah,
Naam.
biidhnillah.
Allahu
Samaki wa kwanza anaitwa samaki wa kwanza kabisa katika samaki hao anaitwa isqamuri.
oh,
Khamuri.
Isqamuri.
Al-Iskamuri.
Naam.
Aiwa. Huyu ni wa mwanzo.
Shekhe nikumbusha mbali sana, ikisikia Iskamuri nakumbuka mbali.
Allahu akbar. Aiwa.
Tayib.
Tayib. Lakini kadhalika mafuta ya samaki wa pili ambayo yatakwenda kuungana na mafuta yale ya mimea inayotoka nchi kavu anaitwa sabuji.
Allahu akbar.
Sabun.
Sabuji. Tutakianza kumchambua huyu ndio mtamjua ni samaki gani.
Naam. Naam. Ya salam.
Lakini kadhalika samaki wa nne huyu, watatu huyu anaitwa salmun.
Salmun.
Mun taban.
Aiwa, salmun.
Naam.
Tayib. Lakini kadhalika samaki wa nne anaitwa haddu shifa.
حد الشفاء.
Haddu shifa anaitwa hivyo.
الله أكبر.
Lakini kadhalika samaki wa tano anaitwa harmus.
حرمس.
Harmus.
يا سلام.
Aiwa. Lakini samaki wa sita anaitwa ramia.
Allah
Ramia, samaki wa sita.
رميحة.
Wote hawa samaki inawezekana wanawajua.
نعم.
Inshallah tutakwenda kila mmoja tutamchambua akifika mahala pake.
إن شاء الله. نعم.
Lakini kadhalika samaki mwingine ni sanfaq. Sanfaq. Sanfaq.
نعم.
Lakini samaki mwingine anaitwa shailun.
do
الله أكبر.
Shailun. Lakini samaki mwingine anaitwa najmu samak.
Najmu samak.
Aiwa.
Inaungana habari zake kubwa.
Najmu as-samak.
Samak.
Hatari sana.
Hatari.
Hawa ni katika samaki ambao biidhnillah subhanahu wa ta'ala wanakwenda, yani mafuta yao yanakwenda kuungana na mafuta ya mimea 10. Ndio maana ikaitwa muishrina.
Naam.
Yani muishrina ni kitu ambacho kilichotokana na vitu 20 vyenye pati zake, kila kimoja kwa pati yake vikachanganyika kwa pamoja.
Allah.
Sasa sikiliza power ya Zaitu Muishrina.
Naam.
Hapo sasa ndipo kila mmoja anasema subhanal malikil quddus.
Naam.
Power yake kwa mujibu wa Dr. Abdul Basit katika kitabu Tisuna Ashaba, anasema doktor kwamba ina power ya ajabu mno, kwa sababu ina uwezo wa kustopisha maradhi yanayoshambulia na ina uwezo vile vile wa kushambulia maradhi ambayo yanayokudhuru.
Naam. Allah.
Ina uwezo huo, na akasema ina uwezo wa kuondosha au kusaidia katika maradhi 999.
Subhanallah.
Sasa wewe jiulize, kama ina uwezo huo 999, je, wewe hapo ulipo una maradhi mangapi?
Allah.
Yanafika hata 10? Yaani mtu atakiwa na maradhi mengi hayafiki 30.
Naam.
Sasa kama hayafiki 30, kama hii ina uwezo wa kuondosha 999, maana yake saadi yako wewe ndugu yangu unayetusikiliza iko hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
99. Naam. Jalla jalaluhu.
Chukua juhudi za maksudi, Allah atakujalia kila la kheri. Zaitu muishrina, mafuta haya yamekaa katika namba 20.
Naam.
Angalia maajabu. Lakini watu wanakwenda kuyapata mafuta haya siku ya mwisho inayomalizia namba 20. Na tunakwenda katika namba yenye pawa na yenye nguvu, namba 21. Namba ambayo iliyobeba pawa ya namba 21 na ndiyo iliyobeba pawa ya aya ambayo bila shaka aya hiyo ina maajabu mazito sana ambayo inapatikana katika surati Nur biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Yani hapa watu sasa wanakwenda kuingia katika majambo makubwa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Na ndio maana tunawashawishi sana ndugu zangu, kesho bila shaka tukutane kwa wingi sana pale Ukumbi wa Judo Amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika jiwekee oda yako wewe uliye karibu au uliye mbali. Kuweka oda ndiyo mpango mzima, yani kuweka, yani kujisajili ndiyo mpango mzima.
Naam.
Jisajili katika dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dua kun fayakun.
Naam.
Hii kun fayakun ambayo imetajwa mara 8, na wakati imetajwa mara 8 katika aya zote hizo 8 ukikusanya idadi yake utakuta inakuwa 500 na kidogo hivi. Nitakuja kuingia pia katika maalumati hayo, watu watakuja kuona kwa nini ikawa kun fayakun na kwa nini ikawa tarehe 31, alafu tena tarehe 31 yenyewe imedondokea siku ya Alhamis, alafu rasdi ile inayosema katika siku ya Alhamis ni rasdi gani, imetawala kitu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Hapo ni mahala ambapo tunataka kwenda kwa ajili ya kutoa ilmu na maarifa. Naamini wenye akili timamu sasa wanainuka kwa haraka sana na kwenda kujisajili haraka sana, kwa sababu neema, fadhila, kheri kubwa inakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Salam. Naam.
Taban, na nikwambie tu kwamba mpenzi msikilizaji, sasa ndio tunasema tunaanza safari, safari inaanza rasmi, lakini hii muishirina si jambo la kuzungumzwa labda limekurupuka tu, hapana. Hata Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ameweza limetumika neno, lakini katika maajabu neno ishrun limetajwa na Allah mara moja tu katika mashafu sharifu, katika Qur'ani nzima.
Tu naam, nzima sahih,
Neno ishrun limekuja mahala ambako likatajwa na Allah kwa ukamilifu wake mara moja.
mara moja tu,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema yakun ishruna sabirun
20 sabirun yaghlibu
Naam.
yaghlibu mi'atayn.
200. Yalla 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 yalla, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah azza wa jalla, hebu chukua hili neno twende sentensi moja baada nyingine. Yakun ishrun, na hapa kuna sharti hapa, yakun ishrun.
Naam.
20.
Shart.
Ikitokezea mathalani kama watu wakawa 20, lakini neno swabirun hapa tuweke bracket swabirun hapa, unajua panaonesha kwamba jamu hapa Mwenyezi Mungu ametaja moja kwa moja 20,
Birun.
Naam.
lakini 20 hii afu mbele yake kwamba kuna sharti ili hawa 20 wawe na uwezo wa kufanya mambo.
Naam.
Kwanza kuna kitu kinaitwa aswabirun.
Sabir.
Sabir. Naam.
Inamaanisha basi hii 20, vitu hivi 20 ambako tumepata 10 katika bara na 10 katika bahari, sawa.
Naam.
Vitu hivi aswabirun tunaweza tukaichukua katika makasidi maalum kwamba hapa inakusudiwa ni nguvu na pawa, kwa sababu katika subra ndio kuna pawa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahih.
Kwa neno aswabirun pia inakusanya kwamba ikiwa vitakusanyika vitu 20
Jalla jalal.
Sahih.
bara vitu 10, baharini vitu 10, basi iswabiruni inachukua nguvu za hivi vitu.
Power
Maana yake nini kinatokea? Inakuja hapa yaghlibu wala
yaghlibu 200.
Allah.
miatain, kwamba
Jawabu sharti hiyo.
Jawabu sharti.
jawabu linakuja
Naam. Ya
Aywa.
kwamba baada ya hapo yakipatikana ya mambo ni ushindi tu, kwamba watakuwa vitu hivi vitakuwa vina uwezo wa kushinda maradhi, hata kama yatakuwa 200, hata kama itakuwa una mazonge ya namna gani, basi kwa uwezo wake Allah vitu hivi 20 ikiwa vitakaa mara pamoja kwa ufundi maalum, basi tunajihakikishia kwa uwezo wake Allah tunakwenda kupokea ushindi wa hali
salam.
Sahih.
ya juu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisema kwamba mara nyingi ukiona vinachanganywa vitu, basi huwa havichanganywi katika hali ya uzembe uzembe tu, vinachanganywa kwa misingi maalum, na kuanzia kesho tutaendelea kuona maajabu yake na uchambuzi. Mfano,
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, yani hapo nenda kwanza kwenye mfano hapo.
naam. Naam.
Naam, alafu baadaye takuja kusema kitu kidogo.
Asante, asante.
Naam.
Mfano katika ukiangalia vitu ambavyo Sheikh Diwani umevizungumza ambavyo ndio vinachanganya kupatikana hii al-mu'ashirin kwa maana ya zait al-mu'ashirina, utakuta kuna vitu takriban 10 vya bara na 10
Naam.
Vya baharini.
vya baharini.
Naam.
Na ukitazama hivi vitu mathalan katika majumuu yote tunapata, ukiangalia hizi asma, majina ya hivi vitu vilivyotajwa, kuna harufi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba vimeitwa kwa majina, na haya majina havikuitwa itwa bure bure tu. Waallama Adam asmaa kullaha.
Asmaa kullaha.
Adamu alayhi salam alifundishwa na Allah majina ya kila kitu, na kila kitu kilitajwa kwa jina lake hilo kwa maana maalum. Kupitia majina yake tu kuna siri nzito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka. Ina maana basi kupitia majina haya tumefanya tafiti ya kutosha, na tunapokuja kufanya mchanganyo huu baina ya bara na baharini, kwanza lazima, kwa sababu kuna mchanganyo mingine usipokuwa makini unaweza kutengeneza sumu.
Naam. Naam.
Yani hata hizi dua tu Kuna wakati mtu anaweza akasomewa dua ikawa ni sumu kwake, yani ikaita madhara sababu kuna mtu pengine mtu anasomewa Yasin takriban labda 2000 pasipokuwa utaratibu maalum, kwamba bila kujua kwamba uzito wa huyu mtu ana uzito gani.
Kaleta madhara badala ya kuleta faida Bila kujua uzito wa mtu huyu upoje.
Maana ile Yasin 2000 inaweza ikashinda uwezo aliokuwa nao yule bwana, mwisho wa siku ikawa ni tatizo.
Yani ni sawa kama vile kidonge au vidonge.
Naam, naam,
Kwa maana hata ukienda katika duru za kidaktari, madaktari wanakuambia kwa jinsi ulivyo, yani walivyokupima na wanavyoona hali yako namna ilivyo, wewe unatakiwa utumie kidonge kimoja mathalan au viwili mathalan.
naam. Uzito wako, naam, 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 naam,
Sasa wewe kama hujui, sasa ukasema mimi nitatumia vitano, maana yake hii ni hatari sana kwako.
Ndio.
Inawezekana ukawa mafqud mara moja, ukawa haupo kabisa, yani ndio hivi inakuwa katika hali za namna hiyo.
naam,
Sasa kwa mazingira kama haya, maana yake lazima ujulikane uzito wako. Alafu vile vile utazame halu almarad wa halu almarid.
Naam.
Lazima utazame hali ya maradhi yenyewe na hali ya mgonjwa.
Naam.
Usiwe unatumia pawa kubwa katika mgonjwa ambaye kaisha dhoofu, ni hatari sana.
Kashalegea. Naam.
naam.
Na ndio maana lazima kuwe na maarifa katika masala. Ndio maana kuna mtu anaitwa tabib na mutatabibu. Sasa wengi mutatabibun.
Naam.
Na sasa tuangalie kwa ikhtisari, kwa sababu tunasema leo safari ndio inaanza. Hebu angalia katika haya majina, miongoni mwa maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambako tunasema Zaitu 20, kama wewe uliwahi kutumia ilaj, matibabu mbalimbali katika vitu mbalimbali, ikawa bado Allah Subhanahu wa Ta'ala saadi yako hajaiweka hapo, basi katika 20 hapa ndiyo kwenye saadi yako. Mfano, angalia mpenzi msikilizaji, katika jumla ya vitu hivi ambavyo vimekusanyika ndo vikapatikana mafuta, vikatoa mafuta ambayo yataweza kuwa ni muishirini kwa maana ismu hii, basi fahamu kuna mchanganyiko mzuri sana ambao kitaalamu ukitazama utaona kuna message inakuja katika hii vitu. Asma, majina haya ya bara na baharini yametengeneza alifu takriban 10 na ngapi? 18. Hizi alifu zipo hivi 13 zipo katika bara na 5 zipo baharini.
Mm. Naam. Naam.
Yani katika majina ya vitu vya baharini vimetengeneza katika alifu 5.
Naam.
Yani hizi alifu ukiangalia takriban zake zipo alifu 5.
Naam.
Lakini katika upande wa bara, majina ya hivi vitu vya bara vimetengenezwa katika alifu 13. Sasa unapozungumza panapokusanyika hizi alifu 13, tukajumlisha 5 tunapata 18.
Allah.
Kesho katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi itakuwa ni nafasi ya kueleza kwa nini 18 alifu, kwa nini hizi alifu zimetumika katika mfumo huu.
Naam.
Na hivi vitu usifikirie kwamba ni maskhara.
Naam.
Tutakwenda kuangalia herufi hizi zinapochanganyika kitaalamu zinatengeneza nini.
Naam.
Baada ya hapo tutakuja kuangalia sasa, je, hii yenyewe mfano labda Bardakush ina nini na kwa nini Bardakush ikutana mfano
Naam.
Na Salmon kitu gani?
labda na Salmon inaweza kufanya jambo fulani. Kwa
Naam.
Aywa.
lazima tunafanya kitu hapa, kuna istinbat hapa ya kutosha sana. Tutakwenda kufanya kitu ili watu waweze kuona kwamba Zaitu 20 ni kitu cha namna gani kwa uwezo wake
Gani?
Allahu
Sahihi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akbar.
Lakini angalia ndani ya haya majina ya hivi vitu 10 vya bara na vitu 10 vya baharini kuna alifu, kuna lamu hizi, naona lam ndani yake kuna lamu ambako zipo 16.
Naam. Mm.
Naona 16 lam katika bara, lakini pia kuna 5 katika bahari. Kuna siri jamani, naona vitu vya baharini vinakuwa vina nguvu mno.
Naam.
Kwa unaangalia katika jumla asma hizi, herufi ya lam zimekuwa ziko 5 katika jumla ya majina yote imtizaji ya bara na baharini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bara vipo 16 na baharini vipo ismu hii harufi ya lam zipo ngapi?
Naam.
5.
5.
Ukijumlisha unapata ngapi? 16 jumlisha 5 unapata ngapi hapo?
Tano.
17.
21.
21,
Naam.
Naam.
21 unapata
Tayib.
Na moja.
21. Kwa maana hiyo basi tutachambua kesho kwa nini 21 hizi lam.
Naam.
Kwanza harufi ya lam ina nini? Ina uwezo gani? Na inaleta kitu gani katika mazingira ya tiba? Shifa inapatikana hapa kwa namna gani?
Naam.
Naam.
Tutakwenda kuangalia ni ismu gani la Allah, na kwa maana hiyo basi kuna message gani ambayo inapatikana hapo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa
Naam.
Sahihi.
ni makubwa ambayo kesho tutakwenda kuyazungumza. Tutaanzia pale katika ukumbi wa judo kwenye dua.
Wajudo kesho.
Naam.
Aywa.
Kesho asubuhi tutaanza pale, lakini pia mwendelezo wake utakuwa ni jioni kwa uwezo wake Allah usiku.
Naam.
Kipindi chetu kama muda kama huu itakuwa tupo katika uchambuaji uliotukuka kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib. Al-akhi Sheikh Sabasim El-Kubra, wakati unaongea katika maalumati hayo, mimi nilikuwa najaribu kuzitazama zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazijalia zina neno kun fayakun katika dua hiyo bora ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 31 mwezi Huu wa 12
Naam.
Naam.
pale katika ukumbi wa Judo Amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama hizi aya mahala zilipokaa utakuta hesabu ya aya zote zinakuja namba 521.
Allahu akbar.
Angalia 521.
Na moja.
Mwaka ule ule wa 21 ambao tunataraji na kutamani katika pawa ya nguvu yake kwa uwezo wake Allah, watu wanakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal.
Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maana yake matukio ya siku hiyo ni makubwa sana. Kwa hiyo na washauri ndugu zangu ambao wanaotufuatilia wajisajili haraka sana sana sana, kwa sababu lau kama watajisajili mapema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, watakuwa wamepata uhakika wa kushiriki vyema katika dua.
Naam.
Uwe karibu basi, utapojisajili utakuwa umeshiriki vyema nasi. Uwe mbali kokote utapokuwa duniani, utakuwa tayari vile vile una uwezo mzuri wa kushiriki nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya salam.
Lakini 50% ya kile ambacho utachotoa katika kujisajili kitakwenda kumhudumia mtoto yatima.
Naam.
Nilitaka nieleze mkasa mmoja wa mtoto yatima, sema muda hautoshi kwa kuwa vipindi bado vinaendelea.
Naam.
Kesho insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala nitalieleza swala hilo kiufasaha wa hali ya aina yake. Lakini kadhalika tukutane kesho katika ukumbi wa Judo Amani. Njoo na maji yako ya marashi pamoja na sukari, njoo uone muujiza ndugu yetu ambaye ametumia leo tu biidhnillah, lakini bahati mbaya chupa yake imemwagika na ikamwagikia yeye kidogo.
Naam. Naam.
Dakika 10 baada ya tukio hilo anapigiwa simu kutoka Dubai, na mpaka sasa anatuma CV zake Dubai, na mpaka sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, naamini majibu tayari yanajulikana lini na wakati gani anaingia katika ardhi ya Dubai na anakwenda katika kufanya kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Mashaallah.
Wewe tumia fursa, yani mtu alokuwa bora ni yule ambaye akipata fursa anaitumia, na mtu wa maajabu na mauzauza ni yule ambaye akipata fursa anaichezea, alafu baadaye anabakia katika sala la kujuta.
Anaitumia. Naam. Anaijutia. Naam.
Ndio mmoja akasema katika sala la kiza ili akasema ya kwamba, akasema mtu aliokuwa bora ni yule ambaye anayejitahidi katika kuondoa giza kuliko kubakia analani hii giza kali kweli, hii giza kubwa kweli giza, alafu unabakia hii.
Giza, naam.
Sasa inasaidia nini kubakia tu unalani giza?
Naam.
Yani unalani lile giza yani.
Ndio maana tunasema ma la yaqdiru indama yuridu, ma la yuridu indama yaqdir, ma la yuridu indama yaqdir la yaqdiru indama.
La indama yaqdir la yaqdir indama yurid.
Ya salam.
Unaona? Kwa hiyo mtu ambaye hachukui hatua wakati anaweza akachukua nafasi anayo, basi atakuja kuhitaji jambo wakati ambako pia haliwezekani tena. Kwa niombe mpenzi msikilizaji, kwa muda huu nimpe namba za simu.
Na daktari anasema wadawi daa qabla an taqula fihi tabibu dai aya fastatara.
Allahu akbar.
Anasema tibia maradhi kabla daktari hajasema kwa kiwango kilichofikia hapa maradhi yako, we uponi tena.
Salam. La haula.
Allahu akbar.
Yani anza kujitibu kabla daktari hajakwambia bana hapa ulipofikia subiria, sijui kinachoendelea.
Hayo.
Isa al-Atiba.
Najua.
Nikupe namba ya simu mpenzi msikilizaji wakati huu ambako maana naona huenda mtu amekaa hapo anasema jamani, mimi nipeni haraka namba za simu niweze kujua namna gani mimi najisajili, kwa sababu sio siku ya kuweza kukosa hiyo. Popote ulipo, kama uko Tanzania, uko mkoa gani, popote ulipo unaweza kushiriki. Hata kama uwezo wa kuja siku hiyo hauna wewe, lakini ukijisajili tu moja kwa moja utaweza kushiriki katika hii dua, na tutakwenda live. Utaweza, kama una simu yako ya smartphone, utaweza kushuhudia dua inafanyika popote pale mkoani ulipo, dua itaweza kukufika hapo hapo ulipo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hata kama mtu yupo nje ya nchi kabisa.
Na hata kama mtu yuko nje ya nchi,
Naam.
Naam.
moja kwa moja uwe uko sehemu yoyote ile duniani, basi moja kwa moja unaweza kujisajili kwa namba za simu ambapo naweza kuzitoa muda huu. Hizi ni namba za kutumia kwa ndani, kwa watu wa ndani Tanzania.
Naam.
Hizi namba ni namba za ndani Tanzania, lakini kwa watu wa nje wana namba zao ambao pia tutazizungumza hapa, tutaja hapa kwa ajili ya kuweza kuwasiliana kwa watu wa nje na kwa sababu hizi ni za ndani tu, watu wa ndani tu, tumieni namba hizi ambako ni 0.
Naam. Naam.
Nitazitaja kwa utaratibu kabisa ili uweze kupata namba hizi kwa makini. Andika sasa: 0 7 7 6 36 73 07. Mpenzi msikilizaji, andika namba hiyo sasa. Piga sasa namba hii moja kwa moja, utapewa maelekezo namna ya kujisajili inakuwaje. Piga namba hii Zantel ya 6 0 7 7 6 36 73 07. Kwa mara nyingine tena, mpenzi msikilizaji, andika namba hii na upige sasa, kama unahitaji upate kuwa ni miongoni mwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwafungulia mambo yao na kuwafanikishia kila ambacho wanachokihitaji kwa uwezo wake Allah kupitia dua ya Kun Fayakun ya tarehe 31. Andika namba hii, piga simu sasa ili uweze kuelekezwa nini cha kufanya. Andika namba hii